Hivi ndugu yangu, sasa hivi humu ndani unapaelewa kweli?
Kwa nini?
Juzi nimeweka hela yangu juu ya dressing table haipo. Nikajiuliza wewe utakuwa umeichukua ama anko wako Asumani?
Mimi nilikwambia humu ndani kuna chuma ulete, unaniambia mimi nina imani za kishirikina, sijui nini na nini, uniamini. Hayo ndio mambo yanaendelea.
Sasa chuma ulete, chuma ulete atakuwa nani? Maana humu ndani tunaishi mimi, wewe na Asumani. Sasa ni vizuri tukaulizana kwanza wenyewe kwa wenyewe kabla ya kufikiria hizo dhana.
Nikuulize swali. Tangia Asumani ajaja kutoka kwa bibi yake kuja huku, haya mambo yalikuwa yanaendelea humu ndani. Anko wako ukatae usikatae, habari hizo anaweza akawa nazo.
Kwa hiyo mimi ndo mchawi, si ndio? Nakuulizeni tena, kwa hiyo mimi mchawi?
Ah, inawezekana, maana siku hizi mashekshugi hawaangaliagi lika. Unaweza kukuta mtoto mdogo kumbe pilot usiku.
Bwana usitolee macho hivyo, sisi tunakwambia ukweli. Ndio wewe mchawi. Juzi haiwezekani wewe mtoto unalala mapema, unaamka saa 8 usiku, alafu eti unajitia unaota unaenda kupanda ungo. Mimi nilikuta ule ungo unaopanda wa nini?
Anaota yuko kwenye action pale.
Aha, kumbe tunafuatiliana, nitawaonyesha.
Ah, mimi hapa sipo. Huyu hapa anaifanya na mdomo mdomo.
Wewe kwani mimi si nilikuwa nakutania anko, mimi nakutania bwana. Wewe ulikuwa unaota. Wewe sio mchawi. Tangia lini mtoto akawa mchawi? Wachawi wanaanza kuanzia miaka 40, 60 huko wazee. Kwanza wachawi wote watu wazima. Watoto wanakuwaga malaika.
Msijipendekeze kwangu, leo siku mtaona timu nzima inaingia hapa.
Iya, anko usifanyie hivyo, usilete timu nzima, mili yenyewe iko wapi hapa? Wewe mwenyewe tu unatusumbua hapo bwana.
Anko basi bwana usilete. Kama wewe mchawi una umekiri hapa mbele yetu, bora utuangie peke yako kuja kuliko kuleta timu nzima hapa. Tutakuwa wageni wa nani sasa sisi? Ah.
Nyesi mnaifanya vibuyu nyinyi, damu inachemka. Tulieni.
Hamna anko, sio mimi, huyu sinaifanya kiburi mdomo mdomo, wewe ndili naye huyu. Ah.
Iwe vipi? Ngoja mimi nikwambie, sisi mapacha tangia wadogo tulivyozoeshwa. Kitu nikipewa mimi na huyu anapewa. Kwa hiyo ukiniloga mimi na huyu mloge.
We, kosa lako wewe. We sikiliza Kalumanzira. We kama utabeba tu jukumu lake, beba jukumu lake. Mimi siwezi kubeba makosa yake.
Mimi siwezi kukubali. Wewe si mchawi, basi mloge huyu. Kama mimi ukiniloga mimi na huyu alogwe.
Ah, mimi sikubali.
Vione kwanza, kumbe waoga, sasa niwasikie tena.
Sasa mimi si nilikuwa nakwambia uko unakataa wewe. Angalia, ndio kwambia anko wako shugi unakataa.
Sasa haya mambo yanaendelea, kumbe wewe unajua muda mrefu afu ulikuwa unanificha nini?
Sio nakataa. Nilikuwa najua mimi uchawi na mimi wapi na wapi. Mimi nilikuwa nahisi na nilikuwa nasikia story huko. Sasa angalia mtoto mdogo anatuchimbia mikwala.
Sikiliza, mimi nilikuwa nasikia dawa ya wachawi kubadilisha shati nje ndani ama kujifunga chumvi.
Igome hiyo afu utafanyaje?
Ah, wewe unaogopa wachawi? Kashajidhihirisha mchawi, unamuogopa?
Mimi niliona kwenye movie anasema kwamba mchawi dawa yake chukua chumvi ya mawe weka chini ya mto.
Sasa wewe muda wote unatembea na mtu mpaka unasema weka chini ya mto.
Aha. Wewe unasema hivyo, hiyo ndio dawa ya kujiguide. Mimi siwaogopi hawa.
Hivi nyinyi mnastuka nini sasa? Kwani hamwezi kuishi bila kuwasema wachawi?
Sio mimi siwezi kuwasema wachawi. Mimi naogopa wachawi kama nini? Huyu hapa ndo ananiponza.
Wewe sio mimi, huyu ndo mpuzi mpuzi anawasema nyinyi, anawaingilia kwenye kazi zenu.
Anko sikiliza, mimi wachawi mimi nawaogopa na siwasemi tena. Huyu mimi akinilazimisha mimi kuwasema nawaita, naambia wakulungwa wanakuja. Kama vipi tokeni mumkamate mwenyewe mumtoe msukule.
Mimi sirudi tena, huyu achana naye, anaongea maneno mengi. Mimi wachawi nawapenda.
Kuna lolote, mnasikia kila kitu.
Basi haturudi tena, haki ya Mungu tunakuahidi haturudi tena. Yaani mimi hapa mdomo nafunga.
Hamna, sio mdomo unafunga. Kila siku tunasikia michele inatupwa juu ya bati. Mimi leo nakwambia bwana ukweli. Wewe hata kama mchawi, basi usituangie sisi. Sisi anko zako ndio tutakutafutia kila kitu. Wewe unataka pipi, sisi tunatoa hela, alafu wewe ndio unatufanya mpaka hela zetu zinapotea potea.
Ndio, asifanyie hapa, kafanyie huko, si tumechoka bwana.
Watu wanasema mtoto ukitaka sio ukitaka mchawi mpe mtoto akulelee. Wewe unatuloga hadi sisi tunaokulea.
Afya ubaya, huyu ndio mchawi mtoto sasa tunampa mkubwa, mkubwa wenyewe ndio sisi, afu unatutoa dima.
Bwana kama wewe mchawi basi usituloge.
Sitakupasua.
Kama wewe anko zako unatupenda usitufanyie mambo yako, kawafanyie majirani. Sisi Victor yule namdai, tumia uchawi vizuri kwenda kumloga Victor utusaidie anko zako. Unatuloga sisi anko zako bwana. Wewe kama wewe mchawi sisi hatukuogopi.
Wenzio unatumia uchawi kuiba hela, wewe unaweza kuiba hela? Akaiba hela benki utuletee kama yeye kweli mchawi.
Naona siku hizi mnazoeana vibaya. Kituo kinachofuata ni msukule.
Sasa sisi tumekwambia ukweli. Mimi nimekwambia kwangu kama wewe mchawi tumia uchawi kwenye mambo mazuri. Wewe unaniambia unatishia msukule msukule nini? Sasa unataka uchawi utumie kwenye kuloga watu? Tumia uchawi kuendelea. Au unasemaje?
Kweli mimi hapa nakwambia anko, eti anko mchawi. Nisikilize vizuri ninachokwambia. Sisi hapa tuna nia ya kukuataki wewe tu kwa sababu wewe mchawi.
Sisi nataka wewe uwe engineer wa kichawi at least, utengeneze magari yanayopaa kwenda juu, utengeneze sijui flyover za ungo. Sio unanielewa, wewe uwe mchawi engineer, lakini wewe ukiwa mchawi una akili. Hata mimi sitakuogopa au unasemaje?
Ah, mi kwenye nyimbo yako asinishirikishe. Mi namuogopa, ila najitahidi tu kumshauri kwamba uchawi hautumie vizuri. Wewe ukijitia mdomo mdomo wako atakufanya kuwa kibogoyo sasa hivi. Anko, badilika, kuwa mchawi wa maendeleo. Tufanye anko zako kupitia uchawi wako tufanikiwe.
Nataka kufanikiwa, si ndio? Mtaweza masharti.
Masharti yako ya marahisi, sio kwa sababu tunakwambia nini tunataka kufanikiwa unatupa masharti magumu. Nyi wachawi mna masharti magumu nyinyi na waganga. Hamchawi kusema eti oh, kamtafute jina la papa, jina la papa mimi nalipatia wapi? Koko yenyewe hamna papa pale.
Basi bora hiyo, nyewe wachawi mnakuwa na tabia moja eti oh, niletee sisimizi dume. Unajuaje kama huyu wa kike au wa kiume? Hata hatutaki upuuzi wenu.
We kama masharti tupe yanayoeleweka, tupe masharti marahisi.
Bora utuambie nendeni Agrey katafuteni iPhone ilojiloki. Tunajua mchawi katugea sisi tutafute simu ilojiloki.
Pale Kariakoo hazikosekani masharti marahisi kama hivyo.
Au Au katuambia katuleteni majani ya nini mtu 40 tutawaelewa. Wewe unatuambia tikaleteni majani yanayoota chini ya maji tena katikati Pasifiki, bahari ya Pasifiki. Mimi natolea wapi hao majani?
Sikiliza mchawi, we tupe masharti yanayoeleweka.
Nataka muniletee iPhone ya macho 8.
Hii angalia wachawi sasa mambo yao. Sasa iPhone ya macho 8 mimi naitolea wapi? China yenyewe haijatoka. Macho manne tu hamna, mimi naitolea wapi? Mimi bwana siwezi.
Usitolee masharti magumu. Sasa mimi iPhone ya macho 8 naipata wapi? Nikienda Grey pale macho mawili yenyewe hawana ile, mengi mayused. We mchawi wewe unataka iPhone ya macho 8 kama sio tamaa nini? Tupe masharti marahisi, utuambie bwana, leteni mboga za matembele hapa, leteni mchicha, tutaona maisha kitonga. We mchawi unatupa masharti twende kutafuta iPhone ya macho 8. Mzungu mwenyewe hajaitoa hiyo iPhone hapo, ataka sisi tuipatie wapi?
Hataki tu tufanikiwe hawa. Mimi najua tu wachawi ndio mlivyo.
Usitake kutumia uchawi wako kutuponza, tupe masharti marahisi. Wewe basi na mganga hamna hata tofauti. Bora hata mganga. Mganga kaenda mbali atakwambia nataka mbuzi, nataka ng'ombe. Wewe iPhone ya macho 8 sisi ninaipata wapi?
Jogoo watatu.
Hizo tamaa mchawi, acha uchawi chawi wako ajabu ajabu hapa.
We mchawi ni eti we mchawi, we mchawi kweli, acha tamaa.
Kwa hiyo mnanisema, si ndio? Basi tutakutana usiku.
We, umeshatuambia hivyo nadhani atalala mtu usiku hapalaliki. We kama mchawi unapita kaskazini, sisi tunapita kusini. Habari ndio hiyo, mimi silali, labda we ulale.
Mimi silali, kwanza naenda kulala sasa hivi limadi baadaye nikitoka hapo usingizi uwe hamna. Baki nayo ndugu yangu.
Nakwambiaje, halali mtu. Wewe kama mchawi unasema utatupata usiku, mimi silali, nakunywa kahawa, nakunywa nini zile more energy, nakunywa mavitu yote, makapachino ili nisilale. Mchawi umegonga mwamba, upo babu, upo, mimi silali. Tu, sikupendi mchawi, sikuogopi. Mwendo wa sasa hivi hakuna kulala. Wewe si wajitia mchawi wewe, umekutana na mchawise. Muangalie kwanza. Hapa tutachabana mpaka kuna kucha. Siogopi mchawi mchawi. Una nini wewe? Unataka kunifanyia mambo ya ajabu hapa? Kama we mchawi unavaa ilizi mguuni, mimi navaa masikioni.
Alafu wewe mdomo wako utakuponza ujue, wewe leta jeuri tu.
Alafu wewe mdomo wako utakuponza ujue, wewe leta jeuri wewe, usinitishe. Wewe kama mchawi nakwambiaje, mimi kuanzia leo nitakuwa mwili wangu naenda kuutia chale, tunaanza upya. Usinitishe hapa. Muda wote tunakaa usiku mnatupa michele juu ya bati. Tuogope nyinyi mmekuwa kina nani? Waganga waogopewe, wachawi waogopewe, tutakuwa tuna amani. Nchi yetu ni freedom. Mambo hayo wakafanye huko South Africa, wakina Zulu Natali wanachomana visu kila kukicha. Wewe mchawi ni kuogope mtu kama mimi, unadhani nakuogopa? Nachukua mavi mavi na siliba naweka kwenye nguo, utanifanya nini? Utanifanya nini na kuuliza?
Ndio maana kivuli chako nimekiweka kwenye chupa wewe.
Wewe usinitishe. Mimi changu nakiweka kwenye chupa, chako nakiweka kwenye birika. Yote madini ya kuwekaeka vitu. Alafu na mimi nakwambia kuanzia leo unabeba vilago vyako na uli kwa bibi yako. Tuone utatoka kule unifate. Muone kwanza. Kuanzia leo nisikuone hapa kwangu. Nitamwambia kakako sana kuogopa, mimi siwezi kukuogopa.
Ah, unaifanya kiburi. Ah, nenda sasa tuone.
He? Umenitemea vimatemate vyako ndio unadhani nitaogopa? Naenda ndio. Unadhani nitakuogopa? Ako mbona siwezi kuinuka? Ako. Basi nisamehe yako, siwezi kuinuka, basi nimekubali. Huwezi kuondoka, nisamehe yako.
Unalia nini sasa? Si umesema nimekutemea vimate. Cheza mimi wewe.
Hapana, chezea wewe.